Naam, mtazamaji wetu, tunaingia kwenye kipengele kingine tena kinachosema mabadiliko ya kiuchumi yamechangia kwa kiasi gani hali hii. Ehe, Phantom, sasa hapo nieleze vizuri, unadhani mabadiliko ya kiuchumi yanapelekea wanawake kupenda zaidi pesa kuliko hata wanavyopenda mahusiano?
Ndiyo, kwa sababu hali ya uchumi ya sasa hivi imepanda. Anaangalia nguo zimepanda bei, vyakula navyo vimepanda bei. Kwa hiyo lazima mtu una shida na nguo fulani, umemwona Vero kavaa ile nguo mwa imempendeza, imempendeza sana, na mimi nataka nivae ile. Unakuta ukienda dukani unaangalia bei, mbona ni kubwa sana. Lazima utaenda kwa mwanaume ambaye mwenye pesa, haijalishi kama unampenda au umpendi, ni mradi pesa. Ukiwa naye kwenye mapenzi akugee pesa.
Sasa hapa tunazungumzia wale ambao hawana pesa, ambao hawafanyi kazi, kitega uchumi chao sasa ni mahusiano yao. Vipi kuhusiana na hawa ambao wana biashara zao, wana vitega uchumi vyao, wana kazi zao, lakini vile vile na wao pia wanataka wanaume wenye pesa? Unadhani hali ya uchumi imepelekea hao kupendelea zaidi nani hao wanaume wenye pesa kuliko hata wanashindwa kujiamini?
Ipo, yaani unakuta mwanamke ana hela lakini anataka na mwanaume ambaye mwenye hela. Unajua ukijiangalia wewe lazima uendane na mtu ambaye unafanana naye. Sio wewe hauna hela, eti wewe una hela afu tena uende kwa mwanaume ambaye hana hela. Yaani unajiangalia jamii itakuchukuliaje? Lazima mwanamke ambaye mwenye hela atamfuata mwanaume mwenye hela ili aonekane katika jamii kwamba wameendana wote wana hela. Na mtu ambaye unafanana naye lazima utamfuata. Sio mtu mwanamke eti hana hela anamfuata na mwanaume ambaye hana hela. Hapo labda ni mapenzi yanawakutanisha, lakini kwa sasa hivi ni pesa. Pesa iko mbele Vero. Pesa inaweza ikafanya kila kitu, kikabadilisha kila kitu. Yaani pesa inaweza kukabadilisha, yaani yule mbaya anakuwa mzuri na mzuri anakuwa mbaya. Ni pesa hiyo.
Hivi ushawahi kuona ile mtu ana hela lakini yeye anataka upendo tu? Yaani yeye tayari hela anayo, biashara zake anazo, ameshajikamilisha kila upande, lakini anataka mwanaume kumletea amani tu na upendo. Hivi hiyo mtazamaji wetu pia atatuelezea hiyo namna inaendaje.
Ipo.
Unakuta mtu anataka ile sauti tu, unajua kuna mahali wanawake anapenda sauti tu ya mwanaume ndani ya nyumba.
Ipo hiyo.
Kwa hiyo unakuta yani yeye hela sio shida zake. Kwa hiyo hapo pia mtazamaji wetu atatuelezea vizuri kwamba yeye anaonaje kuhusiana na hili jambo. Je, wanawake wenye pesa wao pia wanahitaji wanaume wenye pesa kama sasa hivi wanaokimbilia huko Katoro au namna gani vipi yani?
Vero, na unakuta ni mwanamke anakuwa na fedha ama pesa nyingi na anakuwa na mwanaume ambaye hana fedha na wanapendana.
Upendo wa kweli sasa huo.
Yaani haijalishi ataonekanaje kwa jamii kwamba amekuwa na mwanaume ambaye hana fedha, sijui vipi, maskini, lakini yani ukishatamka lile neno upendo, yani mapenzi, yani uelewi kitu chochote. Yaani husikii kitu chochote. Yaani ni mradi wewe uwe na yule mwanaume ambaye unampenda.
Hivyo hiyo ipo?
Ipo. Mapenzi yana nguvu sana kuliko pesa. Japokuwa sasa hivi pesa ndio ina nguvu kuliko mapenzi. Maisha yamebadilika. Kwa hiyo uchumi inachangia kiasi kikubwa katika wanawake ama mabinti, wakaka, wanaume wanapenda sana pesa kuliko mapenzi.
Kweli mwenzangu. Sawa sawa.